Mimi jina langu kwanza naitwa Moshi Sikujua Mweneke. Moshi Sikujua Mweneke.
Kwa hiyo wewe usiku ukifika unajuta.
Najuta sana sana. Maanake kujuta kwangu, huyu bwana kila nikimweleza, wewe mimi kama unataka hiyo, kwa nini mimi unipe hela? Unipe hela mimi niende, au nimalize lile nyumba, au nipe hiyo hela mimi niende sehemu yoyote ile. Kwa sababu mimi nikipata nakwenda zangu shamba moja kwa moja. Uniue mimi kampuni hii nafanya kazi, uniue mimi kampuni hii mimi nimejitolea, uniue mimi kampuni hii mimi nimekopa, sina mkopo, sina nani, sina kujitolea, sijapeleka mtu, sijaomba mkopo. Leo wewe uniue mimi kwa sababu gani?
Nashangaa kweli.
Unaona? Wewe uniue mimi, unitolee sadaka mimi, dada yangu, kaka yangu, na wewe mwanamume kaka yangu, au mama yangu wewe, au wewe
Au mama yangu.
Au baba yako au babu yako.
bibi, au baba yangu, au babu yake mimi. Eh bwana, kwa nini unataka kunitolea sadaka?
Nashangaa.
Hivi ninavyosema mara nyingine kasimama hapa ananisikiliza mimi.
Anasikiliza.
Mwambie aje kwangu.
Unaona? Ananisikiliza mimi.
Ushindwe kwa jina la Yesu, usije utoke.
Amen. Unaona? Lakini bwana mimi
Sio vya kuchekesha, lakini inasikitisha.
napata tabu sana. Ingekuwa mke wangu yuko hapa. Mariamu, mwite bibi hapo nyuma. Mwambie kuna watu.
Mtazamaji, hali imekuwa mbaya. Babu anakuambia kila siku anamsumbua, halali.
Silali, silali, haki ya Mungu mtume.
Kwa hiyo babu hapa ikifika usiku anajuta.
Sijalali. Najuta sana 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 sana.
Yaani unatamani pawe mchana tu.
Pawe mchana na mchana.
Yaani wewe huko unatutazama kila siku unatamani usiku na mchana, lakini mwenzio babu kukiwa na watu kama hivi kuna nafuu.
Na mchana yenyewe kama hapa. Bana. Unaona hii shati zima zima hii. Nimefunga na mai kwa ajili ya kuwafukuza na mai. Wananing'ata humo.
Ah, inzi.
Kuwafukuza na mai. Unaona bwana?
Anafukuza Freemason.
Wanakuja na mai. Ni wao kabisa kabisa, ni wao kabisa.
Una hapo na yaani hapo sasa unafukuza freemason ama inzi babu?
Sio inzi wenyewe, hasa wale watu
Hao ni Freemason jamani.
Hebu fukuza tena babu, kwani hapa wapo?
nakwambia hivi wako humu mwenye ukuta humu hapo kwenye ukuta huo huko wanasimama mlangoni hapa. Hata mwenyewe yule kiongozi anasimamaga mlangoni hapa na taa yake. Unaona bwana? Usiku mimi natumia kubahatisha, nawaambia kabisa kabisa. Na jana mimi nilimwambia wewe, nenda kamuite kiongozi mmoja kule, nimwambia mke wake, nenda kamuite kiongozi mmoja wa Freemason kule, aje hapa nimwambie kwamba bwana, mimi nataka kumwachia hii nyumba. Kama nimwachie nyumba, nyinyi mnipe hela ili mimi nikajisaidie mbele. Kama ni hivi hivi mimi siwezi kufa kwa sababu kule mnakokaa mimi kwa mkwe wangu. Kule mnakokaa kwa mkwe wangu.
Kwa hiyo wanakaa nyumba ile kwa mkweo pale.
Kama ni mkwe ile pale ile. Wamejenga nyumba ingine.
Kuna nyumba inaonekana kwa mbali kule.
Unaona bwana?
Ndio freemason wanakaa pale.
Wamejenga nyumba ingine kwa ndani, kwa nje huko.
Mwenyewe anajua.
Ajue wapi?
Makubwa tena.
Ajue wapi?
Ye na yeye anateseka kama wewe usiku.
Hata teseki. Hao walichokosea walivyofika mwaka jana mwezi wa 8 wakanichora nani humu, wakanipaka alama humu.
Salama.
Shati lile
Ah, wewe ulikubali hayo mambo yao.
nini? Freemason. Sijakopa, sijui wapi nakokaa. Unaona bwana, mimi nimeona tu watu kama ni majini, majini hayo, majini ya Freemason nimeona tu. Wameshanipikia kalamu, wameshanipikia uji, mimi sio ndugu yao.
Na unakunywa.
Hao wao wenyewe wamekunywa, yani wamenipikia kama ile sadaka. Ameita mashehe wawili, mmoja akaniwekea moto hapa, kikombe cha moto. Mwanamke alikuwa hapo anakaanga samaki hapa, akaniwekea moto, akasukuma hapa, nikausukuma ule moto, wakapita humo wakaenda juu. Tangu siku hiyo mimi sijalala usingizi hata kidogo, tangu mwaka jana mpaka mwaka huu mwezi wa 8, natumaini bado mwezi mmoja tu kutimia mwaka.
Sasa kama kuna wachungaji na mashehe wanaokutazama babu, unawaambia nini?
Mashehe na hapa hawajafika, na wachungaji hawajui.
Na wachungaji unawaambia nini? Si hawajui? Hebu waambie na maaskofu pia. Kuna mitume, kuna manabii.
Maaskofu, askofu mwenyewe mwingine yuko kampuni hii, na mashehe wengine wako kampuni hii.
Askofu nani?
Askofu nani?
Wamekuja.
Unawajua majina?
Majina mimi siyajui.
Wanapatikana wapi?
Wamekaa kule kwa bibi yule kule, wamejenga nyumba ya nje, wamekaa kule.
Kwa askofu mjui hata mmoja jina.
Hata jina lake sijui. Siku hiyo alivaa Mama, si mchungaji, si nani, mimi naumia peke yangu.
Mchungaji Si unawaona wako kwenye kampuni hiyo?
Yule alikuja siku moja akaenda pale kwenda akamwaga maji, alafu yeye akamwaga maji, yeye akasoma pale tayari, akapita akaenda zake huko uwani. Makao makuu yako huko uwani huko Wapo wengi sana sana.
Kwako. He, babu utanitisha mimi nikitaka kwenda huko sasa itakuwaje?
Hamna, wewe hawakudhuru. Mimi mbona nakaa kitandani na mai na mke wangu kalala pembeni na mai. Hawamzuru. Wanayenitaka mimi ambapo mimi nifanyiwe sadaka. Sasa nawauliza Sadaka hiyo mimi nawauliza, mimi kaka yao, mimi ndugu yao, mimi nikoje?
Hili nini sasa?
Kampuni hii kumbe inaua watu. Na kusikiliza, tunasikiliza Mbande, sehemu moja wa Mbande anasema hao majini wa Freemason wanaua watu kwa ajili ya nyumba, anakubembeleza utoke, utaki unauawa. Mimi nimewakaribisha, nitauawa vipi? Na pale kwa mkwe wangu ndipo alipojenga pale, wanakaa pale. Na mimi nimeoa hapa mtoto wake yeye. Ye, kwa nini waniue? Wakiniua watasemaje? Wanangu wote wanajua kusema kwamba mimi hao mabwana wamevamia humu ndani.
Babu, inasikitisha, pole sana.
Nimeshapoa. Nyinyi hata mkiniua hapa mnipeke labda bahari ya Atlantiki au Pasifiki au Mediterranean, mkanitupe mimi kule niliwe na papa. Lakini mkinizika hapo penye mkorosho, watakuja na kichuma kimoja yuto. Watakuja kuangalia, wataniona tu pale nilipo mimi, wapi nilipozikwa. Na kwa nini mnizike ikiwa kama nyinyi nimekupeni limeni? Manake nini?
Sasa unawaambia nini mashehe, wachungaji na maaskofu wanaokutazama na kukusikia mara ya kwanza, wakusaidie nini?
Mimi bwana wanisaidie kwa sababu nini? Kwanza mashehe. Kwanza mzee Abubakari Zubery anisaidie mojawapo kwamba mimi kosa langu nini kwa hawa mabwana. Kama niliwakaribisha, kama niliwaambia limeni, wamelima, wamejenga, wamefanya kila kitu. Kinachoingia hapa mimi siwaambii watu. Nafanya kama siri yangu, kwa sababu nitaambia watu wataniambia muongo, au sio bwana? Kwa sababu unaona wewe tu, lakini mimi watu wengine sisi hatuoni, we mlongo. Sasa nanyamaza kimya. Nilimuomba mzee Abubakar Zubery angepata nafasi aje hapa anione kabla sijapoteza roho, na hawezi kuniua mimi.
Akupigie dua.
Anitolee dua. Na hawezi kuniua mimi ikiwa pale kwa mke wangu ndio makao makuu. Mimi wao wenyewe ninachowaambia mimi kwamba watulie mpaka leo, na vyombo vya habari vimekuja na mai, watulie kabisa kabisa. Kwanza huyu bwana mimi sikumfukuza wala sikumnyanyasa wala sikumtukana. Bwana, mimi kumwambia bwana nipe milioni 12 wanashindwa.
Nashangaa.
Na hii kampuni kubwa kabisa kabisa hii, kumbe kampuni yao inaua watu. Kampuni yao kumbe inaua watu. Kwa nini uwe watu
wasio na hatia?
Wasio na hatia. Wewe umekaribishwa, umefanya kila kitu, kwa nini? Sasa nikawaambia fanyeni mbadala. Kama mimi nataka kuniua mimi nishajua sasa, nishawaambia wanangu wote, na wanangu wanasema kwamba wacha wakuue tuone. Fanyeni mbadala, mnipe mimi hela niondoke. Wanashindwa, hawataki. Kila siku mimi kazi yangu mimi hiyo. Mpaka jana yeye mwenyewe kashiriki katika namna kutaka kuniua mimi. Kiongozi ambapo aliyeniomba mimi kwamba yeye anataka kulima hapa.
Ni hatari.
Sielewi.
Kwa hiyo sasa hivi umetulia kidogo, tulivyokaa kaa hapa hawaji hapa.
Hapa wapo
Sijaona koti lako ukilirusha rusha tena.
Koti hii mimi si nilikuwa pale ndani. Sasa nilikuwa narusha rusha na mai kusudi aona kwa saizi mchana huu.
Ukiwapiga hivyo wanakimbia.
Wanasogea hawa, si wanaruka, wanaweza kuruka hapa mpaka nyumba ile kule, wanaruka wanakuja huko. Naona mimi hawa ni majini.
Sasa hilo fundo lina nini? Hilo fundo la nini babu?
Hili.